Kama hukulelewa na mzazi, kuwa na heshima yenu. Hiyo ni ukumbavu. Munaweka Raila Amolo Odinga ati amekufa, ati amewasaliti, ati sasa unajua, wacha tuongee ukweli. Hii unyokonyoko kwa watu kusema kuteka nyara, kuteka nyara. Rais anafanya kazi yake, apewe heshima kama the president of Kenya. Vimtoto vimekuwa takataka mingi, nyokonyoko mingi, mnaenda kuweka rais kama amekufa. Alafu mnasema kuteka nyara, kuteka nyara, nyokonyoko. Rais apewe heshima kama the president of Kenya. Hamwezi mkaweka rais sanduku ati amekufa. Hiyo ni heshima gani? Kuwa na heshima. Kama hukulelewa na mzazi, kuwa na heshima yenu. Hiyo ni ukumbavu. Munaweka Raila Amolo Odinga ati amekufa, ati amewasaliti, ati sasa Raila aungane na nyinyi. Hii siasa ya unyokonyoko, hiyo itawezekana hivi? Lazima serikali isimame imara, maaskari yetu ifanye kazi. Hiyo nyokonyoko, kutaka kutawala Kenya, hii ni Kenya. We are governed by our constitution. Mtu kama aka ati ya mutata, ati nini, nyokonyoko, kichwa kubwa ati ni lawyer. Rais apewe heshima. Hamwezi kuweka kaburi, mnamweka kwa jeneza ati yeye amekufa. Mnaweka Raila Odinga amekufa. Siku ile Wajaluo wataamuka ndio mtajua hii Kenya ya maandamano ni ya Wajaluo. Ile kuchapwa mtachapwa. Hamwezi kuweka Raila Odinga amekufa. Hiyo siasa mwenye anakutuma hiyo, hiyo ni ukumbavu. Nimekemea. Mnalalamika hapa maandamano, ati oh maandamano. Nyinyi ndio wabaya. Kaa na mama, si muweke mama zenu. Weka mama zenu kwa kaburi kwa jeneza amekufa. Ruto ni mtoto wa mwenyewe, president wa Kenya. Hiyo ni ukumbavu. Hiyo ni ukumbavu. Vijana, kuwa na heshima. Kuwa na heshima, serikali isimame imara. Sio kila maandamano. Ukikuja vibaya, unamaliziwa yako. I'm telling you. Heshimu rais. Respect the president. Respect Raila Odinga. Ati mnamweka kwa jeneza amekufa. Ni wapi hiyo laana? Mnatoa wapi laana aina hiyo? Mnakuja kwa mtandao ati oh, nini, nini, nini? Nyoko nyoko. Haya kazi moke mchumba cho. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.